Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mwananyamala katika gym ya Kaseba Champion Team ambayo ni gym inaendeleza vipaji mbalimbali kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa Tanzania. Kama unavyoona hapa leo hii nimekuja kumtembelea bondia anaitwa Kanda Kabongo ambaye anatakiwa kucheza mechi yake tarehe 14 Morogoro pale. Umeona man, na bondia fulani kule mkoa wa Morogoro anaitwa Mohamed Jaylan ambaye pambano la kwanza waliwahi kucheza Kanda Kabongo na Mohamed Jaylan ambalo lilifanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambaye Kanda alishinda kwa point, lakini Mohamed Jaylan alikataa kwamba Kanda amependelewa, yani amebebwa. Kwa maana hiyo pambano hili linarudiwa tena mkoani Morogoro, ambaye Mohamed Jaylan ndio atakuwa mwenyeji. Hapa tunapiga story na Kanda kuona maandalizi yanaendeleaje kwa ajili ya pambano la tarehe 14. Ebane, UKC TV tuko pamoja.
Mambo poa, namshukuru Mungu, niko vizuri.
Inakuwaje?
Fresh.
Maandalizi mpaka sasa unaonaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi maandalizi yanaelekea vizuri. Tuko poa, tupo kamili.
Ya, vipi tuambie kipi kwa kifupi kuhusiana na pambano la tarehe 14 itakalofanyika Morogoro ambao unategemea kucheza na Mohamed Hilal. Una kipi cha kuzungumza kuwaambia wadau na wapenzi wa mchezo wa boxing kuendana na pambano lako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mwalimu wangu Jafet Kaseba kwa maandalizi mema mpaka sasa hivi, na msaidizi wake mdogo wangu Morali wameniandaa vizuri, niko freshi. Morogoro naenda kutoa burudani.
Unamwonaje Mohamed Jaylan mpinzani wako kuendana na pambano mliocheza hapo awali ambao mlicheza hapa Dar es Salaam na safari hii mnaenda kurudiana katika mkoa wao?
Jaylan ni bondia mgumu ila sio bondia mkali. Kwa kutokana na ugumu wake anaweza kubadilisha matokeo muda wote. Kwa hiyo najipanga sana kwa tahadhari ili mdhibiti nilivyomdhibiti safari ya kwanza, na safari hii sidhani kama atamaliza.
Niko na champion Jafet Kaseba hapa ambaye ndiye kiongozi katika jimu hii hapa na ndiyo msimamizi mzima wa maandalizi ya Kanda Kabongo kwa ajili ya pambano lake tarehe 14 itakalofanyika Morogoro. Bana champion, tuambie mambo vipi?
Mambo fresh, kwanza vipi UKC?
Pole na majukumu.
Bado tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa.
Ya, vipi kuhusiana na maandalizi ya Kanda Kabongo kama unavyoona sasa hivi kwa ajili ya pambano la tarehe 14 na Mohamed Jaylan nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, yani Morogoro?
Unajua kitu kimoja tunataka kusema hapa, hii kama unavyosikia jina yetu Kaseba Champion Gym au Kaseba Champion Team. Hii ni sehemu ya watu kuonyesha uwezo wao, na tumeamua kufanya hivi kwa watu wengi walikuwa wamebana siku ya nyuma hawezi kuonyesha uwezo wao, wakati wana uwezo mkubwa sana. Na tumejaribu kuonyesha mifano kina Jessica na watu wengine kana na kufanya kitu kimoja kikubwa sana ambacho watu wataamini. Kwa sababu gani? Jana tunajua ni mzuri, ni bondia mkali, ni bondia anayejiamini, ni bondia chipukizi anakuja. Kwa hiyo tutampokea kadri anavyokuja. Kwa hiyo Kanda ni mzuri zaidi. Kanda mimi naamini katika kilo zake ndio bondia bora Tanzania. Na wataka wasitaka watakubali. Walimpoteza siku za nyuma, walimbania kumpa nafasi, lakini sasa hivi Kanda ataonyesha nafasi yake. Na ndio captain wa timu hii ya Kaseba Champion Gym, lakini pia ndio bingwa wa Tanzania katika kilo hizo. Naamini muda sio mrefu watu watakubali maneno yangu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.